Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nafurahi sana kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo imetufikisha wakati kama huu, na ndiposa Biblia inasema kwamba Mungu ni Ebeneza. Inamaanisha umbali huu ni Mungu ametufikisha. Haijalishi tumepitia nini, tumeona nini, ama tumehangaika kivipi. Jambo ambalo linanifurahisha ni kwamba Biblia inasema ya kwamba Mungu ni Ebeneza. Umbali huu tumefika, tunaweza sema kwamba ni Mungu ametuwezesha. Kwa hivyo ndugu mpendwa, karibu sana na kukaribisha katika neno la Mungu asubuhi ya leo, nikiamini kwamba Mungu amekuwa upande wako na Mungu amesimama nawe licha ya kila hali ambayo umepitia, na nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati kama huu. Kwa majina nitaitwa Fredrick Odhiambo, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na nashiriki kanisa la Neema Great Worship Church chini ya Pastor Joshua Omondi ambaye ni bishop wetu. Bwana asifiwe sana. Natoka Nairobi, Kenya, pale Ruaraka Kasabuni. Na Mungu awabariki sana kwa sababu ya ujumbe ambao tunaenda kupata asubuhi ya leo. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru wewe ni Mungu, wewe ni mweza, wewe ni kimbilio, hakuna Mungu kama wewe. Biblia inasema kwamba wewe ni Mungu ambaye unashughulika sana na mambo yetu Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo naamini ya kwamba unaenda kushughulika na mambo yetu sana asubuhi ya leo, ili ukatukuke na ukaonekane wewe ni Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo naombea yule ambaye ananisikia, yule ambaye ananiona kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba tunapoenenda kusikiza neno lako Bwana, Baba, ukafungue sikio lake la ndani. Baba, neema yako ishuke juu ya maisha yake, akapate kukupata kwa njia ya kipekee, kwa sababu wewe ni roho Bwana. Hebu tukutanike katika ulimwengu wa kiroho na tuwe kitu kimoja, kwa sababu hatuwezi tembea bila kuelewana na wewe. Baba, naomba tuelewane pamoja katika neno lako, ili jina lako likainuliwe, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo kuna jambo fulani tu ambalo nataka kuguzia, kwa sababu Mungu amekuwa upande wetu na hatuna doubt hata kidogo kwamba Mungu ametuacha, kwa sababu anasema katika kitabu cha Hebrew chapter 13 and verse 5 ya kwamba hatatuacha bali hata tupungukia. Kwa sababu ndugu mpendwa, sikia hii, Mungu hakukuumba ili akupungukie, alikuumba ili awe ndani ya maisha yako maradufu na maradufu, ili kila siku uwe ukionekana kwamba unatembea katika utukufu wake. Kwa hivyo kwa jambo hilo tu, ningependa ufungue nami kitabu cha Luka 8:49, Luka 8:49, Luke chapter 8 and verse 47. Wacha tuanze pale kwa neema ya Mungu. Okay, inasema hivi: yule mwanamke alipofahamu ya kuwa hawezi kuendelea kujificha, alikuja akitetemeka, akaanguka miguuni mwa Yesu, akaeleza mbele ya watu wote kuwa kwa nini samahani, wacha nianze. Yule mwanamke alipofahamu ya kuwa hawezi kuendelea kujificha, alikuja akitetemeka, akaanguka miguuni mwa Yesu, akaeleza mbele ya watu wote kuwa nini alimgusa na jinsi alivyoponywa mara moja. Basi Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani. Verse 49, Yesu alipokuwa bado anasema, akaja mtumishi nyumbani kwa Yairo, yule kiongozi wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usiende kusumbua mwalimu. Verse 50, Yesu aliposikia jambo hili, akamwambia Yairo, usiogope, amini tu na binti yako atapona. Bwana asifiwe sana. Nataka tena tuguze jambo fulani katika kitabu cha Yohana 11, Yohana 11:50. Yohana 11:50 kwa upesi sana inasema hivi. Kama umefika pale, nafikiri unaweza anza kusoma 50. Yohana 11:50 linasema hivi: basi Yohana 11:50 nasema, hakusema hayo kutokana na mawazo yake mwenyewe, bali kwa kuhani mkuu mwaka huo. Bwana asifiwe sana. So nataka tuelewane kwa jambo moja, tunataka tusikizane kwa jambo moja ambayo inasumbua mwanadamu ambaye yuko chini ya jua. Kuna jambo ambalo Mungu alikuumba ili uwe na ujasiri kama yeye, kwa sababu Mungu mwenyewe Ujasiri wake ndio ilisababisha akaumba dunia na dunia yote na akakuumba wewe. Sikia, haya magorofa ambayo tunaona yanajengwa katika miji haijengwi na watu ambao ni waoga. Haya magorofa yanajengwa na watu ambao wana imani na wana ujasiri. Ndugu, ukiwa na ujasiri utakamilisha kile wazazi wako hawakukamilisha, kwa sababu ujasiri ndio uwezo wa Mungu ndani ya maisha yako ukiwa kama mwanadamu. Bwana asifiwe sana. So sikia hii, Yesu anatembea akiwa katika sehemu fulani, na kuna mama alikuwa na shida ya kutokwa na damu. Huyu mama alipoguza vazi la Yesu, huyu mama akapata kupona. Na Biblia inasema ya kwamba alipopona Yesu akasikia nguvu zimemwisha. Ghafla Yesu akasimamisha umati, akasema, tazama, kuna mtu ameniguza kwa sababu nimesikia nguvu kama imeisha. Nasikia wakati huo huyu mama ambaye alikuwa na shida ya damu, shida ya damu, hakukuwa kwamba Yesu aenda amponye direct. Yesu alikuwa na shughuli na Yairo, lakini yeye aliinterfere na movement ya Yesu, kama vile wengine wanaweza interfere na movement ya mbinguni, ikwamba Mungu anaweza kuwa na agenda ya kuponya mtu fulani, lakini Mungu unainterfere na Mungu mpaka anakuguza badala ya kuenda kule. So sikia, huyu mama alipokuwa akiguza Yesu, Yesu hakuwa kwa agenda ya Yesu, lakini kwa sababu alinterfere na agenda ya Yesu, Mungu akamguza na akapona kwa sababu ya imani. Let me tell you one thing, your faith inaweza interfere na agenda ya mbingu na Mungu akuguze. Bwana asifiwe sana. Sikia sasa, wakati Yesu anaendelea kutembea akaguzwa na akasema hivi ya kwamba tazama, nimeona nguvu imeniisha. Na kumbuka kwamba alikuwa kwa safari ya kwenda kwa Yairo. So Yairo angeogopa ya kwamba kwa sababu huyu mtu amesema naenda na nguvu imeisha, tutafanya aje? Yesu anaendelea na safari, na wakati anaendelea, mtu mmoja anakuja na habari na anasema kwamba sikiza jambo hili ya kwamba usisumbue mwalimu kwa sababu mtoto amekufa. Sikia hii, Yesu aliposikia hiyo ripoti, Yesu akaambia Yairo, wewe usiogope, amini tu. Bwana asifiwe sana. Nikwambie, wakati umepata ripoti nzuri ndio wakati ripoti mbaya huwa inakuja, lakini Yesu anasema amini ripoti nzuri ndio uone akitenda jambo. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa anafufua Lazaro, Yesu baada ya kufufua Lazaro, ya Martha wakaenda kwa Yesu. Yesu akawaambia, tazama nawaambia, si nilikuambia ukiamini utaona utukufu wa Bwana. Wacha nikuambie jambo moja, ukitaka kuona utukufu wa Bwana mpaka uwe mtu ambaye unaweza amini ya kwamba Yesu anaweza. Biblia cha Luka 1:45 Biblia inasema hivi, wabarikiwe wale ambao wanaamini ya kwamba kile wanachoamini kitatendeka. Unapoamini ya kwamba itatendeka mbele za Jehova, umehesabiwa kama mbarikiwa. Praise God. Sikia, kuna jambo moja nimepata na mwanadamu na ni jambo ya kushangaza sana, ni kwamba mwanadamu hawezi amini Mungu pasipo na Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana akiingia ndani ya maisha yako, anaweka kuamini kwako inaingiana na mapenzi ya Mungu. Sikia hii, mwanadamu anaweza nunua kifuli na afunge mlango na awache mali ndani ya nyumba yake na aende kazini na akose kuangalia nyuma, kwa sababu ana trust kifuli imelinda nyumba. Mwanadamu anaweza weka kama ana mattress peke yake, ana kitanda peke yake na stove, ataweka kafuli kadogo kwa sababu zile vitu ziko ndani ya nyumba inatoshana na hiyo kafuli. Sikia, ukiona kifuli kubwa kwa mlango, ujue kuna vitu za dhamana hapo. Anaamini, ana trust kifuli kushinda Mungu. Wacha nikwambie jambo moja ndugu yangu, Mungu ako zaidi ya kifuli. Hiyo imani ambayo unaamini nao kifuli, hebu achilia direct kwa Mungu. Mungu atalinda mali yako, Mungu atakulinda wewe. Wacha wasiwasi, wacha kusononeka, wacha Mungu afanye kazi yake. Bwana asifiwe sana. Sikia, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 1:22-21 ya kwamba anayekulinda hasinzii wala halali. Mbona wewe umechukua jukumu ya Mungu, ulali na usinzii juu ya wasiwasi?
Kwa nini unachukua kazi ya Mungu unajibandika? Hulali, unawaza. Sikia, kazi ya Mungu ni kushughulika na wewe, wewe ulale. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs chapter 3 and verse 24, Biblia inasema kwa wale anaowapenda yeye huwapa usingizi. Praise God. Kama Mungu anawapa usingizi wale wanaompenda, mbona wewe uchukue kazi ya Mungu? Unawaza usiku, unashikilia, unalala. Acha nikwambie, Mungu akishuka, ukiamini Mungu ashuke kwa maisha yako, brother, utalala kwa amani na uoga itatoka. Kufadhaika sio kazi yako. Wacha kuchukua kazi ya Mungu, wachia Mungu mambo yako, usifadhaike. Brother, haukuumbwa ufadhaike. Ah, my God, haukuumbwa ufadhaike. Mbona unachukua kazi sio yako? Kwa nini unaamini kufadhaika? Wacha nisikie, wacha nikwambie kitu moja. Kuna kitu moja ambayo Mungu anashare na mwanadamu. Hawezi akashare glory na yeye. Huwezi ukashare utukufu wa Mungu na yeye. Huwezi ukashiriki Mungu na utukufu wake. Lakini kuna jambo nataka kuambia asubuhi ya leo, kuna kitu tunashiriki Mungu nayo. Na wanyama pia wanashiriki Mungu nayo. Sikia, ukitaka kupata ama kujua ukali ya mnyama, guza mtoto wake. Ukitaka kujua mimi ni mkali, guza mtoto wangu. Ukitaka kujua Mungu is serious, hebu niguze, hebu mtu akuguze. Kama unaamini, wacha nikwambie, tunashare na Mungu kitu moja, ni kwamba tunapenda watoto wetu. Wanyama wanapenda watoto wao, Mungu anapenda mtoto wake. Brother, we are sharing with God hili jambo. Mungu ni Mungu ambaye ukimwamini, brother, my sister, you are a child of God and nobody can touch you. Biblia inasema katika kitabu cha Zekaria 2:28 inasema hivi, tazama wewe ni mboni la jicho langu. Sikia wewe, umejua kama kuna sehemu ya mwili yako ambayo unalinda ni mboni ya jicho yako. Kitu ikikuja unazuia na mikono, inamaanisha kwamba hiyo sehemu ni sehemu important, inakuserve. Unaenda kazini, unaenda kila mahali. Brother, we are the eyes of God on earth. Usiogope, tazama Mungu yuko pande yako. Yesu akaambia yule mtu, yule Jairo, ya kwamba usiogope, amini tu. Bwana asifiwe sana. Unapoamini woga inaenda. Luke chapter 1 verse 45 inasema abarikiwe yule ambaye anaamini kila aliahidiwa atapata. Mbona unaishi hivyo? Mbona una wasiwasi? Mbona unafadhaika? Yesu akasema usifadhaike mioyoni mwenu, niamini mimi na niamini na Baba pia. Mbona unafadhaika? Hiyo kufadhaika sio sehemu yako, achana nayo. Yesu akajua ya kwamba mwanadamu anafadhaika, akasema usiwaze utakula nini wala utavaa nini, kwa sababu hizo ni shughuli za kila siku. Na akasema hivi ya kwamba usiwaze kwamba utakula nini, na hata mawazo haiwezi kakuongezea siku. Mawazo ni ku waste time. Brother, my sister, when will you come to your senses? Kama unaogopa kila saa, una wasiwasi kila saa, mipango iko kwa mikono ya Mungu. Wachia Mungu afanye kazi yake. Kazi yake ni kukulinda wakati unatetemeka. Brother, unazama. Sikia, Petero akiwa anazama, Yesu akamfikia kwa mkono na Yesu akamuinua juu. Wacha nikwambie, hautazama kama unaamini. Wakati unaamini, moyo wako inashika mikono ya Mungu. Wacha nikwambie kitu moja, Mungu hushuka chini na anakuguza. Ukiwa unaamini, Mungu anashuka na anakukamata. Kuna mtu mmoja ananifurahisha kwa Biblia ambaye alikuwa anaitwa Jabezi. Aliomba Mungu na akasema, e Mungu, wacha mkono wako uwe juu yangu, kwa sababu mkono wa Mungu ikiwa juu yako, brother, huwezi kamatwa na shetani. Unateleza teleza, shetani hawezi akakushika. Mwili wako ni telezi, brother, unaponyoka. Wacha nikwambie, mkono wa Mungu ulioumba mbingu na nchi ikiwa juu yako, brother, you are a winner. Wacha kufadhaika, sio sehemu yako. Amini tu na utaona utukufu wa Bwana. Asifiwe sana. Sikia hii, Biblia inasema ya kwamba kuna wakati Yesu alifadhaika akiwa anaelekea wapi? Anaelekea kusulubiwa.
Na Biblia inasema mpaka akalia, Baba ya Mungu, mbona unaniwacha? Lakini mwishowe alitawala na akashinda. Mbona wewe usishinde? Mbona wewe usishinde? Kwa sababu ndani ya Yesu ukiwa unaamini, brother, ushindi iko upande yako. Praise God. Sikia hii. Mwanadamu ni wa ajabu wa kushangaza sana. Nilisema kwamba mwanadamu anaweza oa mke leo. Praise God. Mwanadamu anaweza oa mwanamke leo, anaweza oa mke leo, na baada ya siku chache anamwachia kila kitu, anaenda kazini, anatembea, anasahau kila kitu, amejua nimewacha mtu. Mbona usiwachie Mungu mambo yako? Aweza akashughulikie mambo yako, kwa sababu anasema ya kwamba yuko pamoja nawe, hata kuacha wala hata kupungukia. Ni Mungu ambaye ni mkuu. My brother, my sister, usifadhaike, amini Mungu tu, utaona utukufu wa Bwana. Mungu ameamua kwamba saa yuko na watu wake. Hata mimi napenda watoto wangu jinsi Mungu anavyonipenda. My brother, my sister, nimesema kuna jambo moja ambayo tunashiriki nao na Mungu ni kwamba Mungu anatupenda, na mahali palipo na upendo kuna uwivu. Mungu anatupenda na upendo mkuu, na ana uwivu kwa yule ambaye anatusumbua. Bwana asifiwe sana. Mbona uchukue kazi ya Mungu ujiwekelee wewe? Kufadhaika inamaanisha umechukua kazi sio yako. Mwanadamu hawezi beba kila kitu, mwanadamu hawezi beba kila shughuli. Mungu yuko mbele yako na anaweza kuwa answer kwa questions mingi ambayo unaiuliza ndani ya maisha yako. Mungu hakuachi, amesema nitatembea na wewe, upitapo katika maji mengi, mimi nitakuwa na wewe. Ni Mungu ambaye ameapa ya kwamba hatakuacha. Mbona unatembea kama umewachwa? Sikia, na Yesu anasema ya kwamba sitawacha kama wana yatima. Inamaanisha ya kwamba mwana yatima hukosa umbrella ya mzazi, mwana yatima hukosa mbingu ya kuona vitu ikitendeka. Na Yesu akasema, tazama nitatuma msaidizi, na huyo huyo tena ni mfariji. Wacha nikwambie kitu moja, na huyo huyo hatasababisha hautakuwa kama yatima. My brother, my sister, there is somebody looking at us ambaye amefanya tuwe vile tulivyo. Usiishi kama yatima. Kuna Baba mbinguni ambaye anakusikia wewe. Kuna Baba mbinguni ambaye ameapa hatakuacha. Usiku atakuwa na wewe, mchana atatembea na wewe. Mbona ufadhaike? Maisha sio yako, maisha ni ya Mungu. Wewe unaishi tu, Mungu anatawala. Wewe wacha mchezo, amini Mungu. Mungu anaweza. Kuna kitu ametenga kwa sababu anaoamini. Praise God. Bwana asifiwe sana. Nisikie vizuri ndugu yangu, dada yangu, Yesu anakupenda. Hata kama kuna corona, Mungu ni zaidi ya corona. Kuna maisha baada ya corona, kuna maisha baada ya corona, kuna maisha kuishi baadaye. Yesu anaweza ukimwamini na uingie ndani yake, brother, fear inaondoka. Mbona ufadhaike? Brother, usifadhaike. Praise God. Unapofadhaika utazama kwa shida, unapoamini utainuka juu. Biblia inasema ya kwamba Mungu sio mwanadamu, hadanganye, na neno lake haiwezi kuwa reversed, haiwezi rudishwa nyuma. Hata Mungu mwenyewe anenapo anapata shida kutegua neno lake. Neno lake likienda limeenda, hata anashindwa kuzuia. Na amesema utakuwa kichwa wala utakuwa mkia. Hiyo ni Mungu amesema. Biblia inasema katika 1 Samuel chapter 15 and verse 29 ya kwamba Mungu wetu hana kigeugeu, asemapo amesema. Katika kitabu cha Hebrew chapter 6 and verse 18 Biblia inasema now it is impossible for God to lie. Katika kitabu cha Romans chapter 3 verse 4 Biblia inasema ya kwamba Mungu, wacha mwanadamu adanganye, lakini sio Mungu. Ni Mungu ambaye hakudanganya Abraham. Aliahidi Abraham na akatenda, akaahidi Isaka akatenda, akaahidi Yakobo akatenda. Ni Mungu ambaye ndani yake hakuna uongo, na amesema utakuwa juu wala utakuwa chini. Wewe ni mshindi. Ndugu dadangu, mbona ukwazwe? Na Yesu Kristo ameapa ndani ya maisha yako ya kwamba anakulinda. Bwana asifiwe sana. Sikia, Biblia inasema, sikia hivi vizuri. Biblia inasema ya kwamba abarikiwe Yule ambaye amechukua Mungu wa Yakobo kama Mungu wake. Mungu wa Yakobo ni Mungu ambaye ukitembea peke yako, unaporudi unarudi na mali. Mungu wa Yakobo ni Mungu ambaye akiongea kwa ndoto anatimiza. Mungu wa Yakobo ni Mungu ambaye adui akitaka kuangamiza anaangamiza adui. Mungu wa Yakobo ni Mungu ambaye anasababisha uenee. Huyo ni Mungu wa Yakobo. Biblia inasema heri yule ambaye Mungu wa Yakobo ni Mungu wake. Praise God. Mungu wa Yakobo hajui kudanganya. Mungu wa Yakobo hajui uongo. Mungu wa Yakobo hana kigeugeu. Mungu wa Yakobo akipromise, akiahidi, ahadi yake ni yes and amen ndani ya Kristo ambaye tunaishi ndani yake. Biblia inasema katika kitabu wa Galatia 2:20 ya kwamba maisha ninayoishi sio yangu sasa, ni mwana wa Mungu anayeishi. Brother, sister, yule anafadhaika kwa sababu anarogwa. Brother, Mungu hawezi rogwa. Yesu akiwa ndani yako hauwezi rogwa. Usiogope, you are unbreakable, you are unrogable. Nobody can roga you. Praise Jesus. We are serving a mighty God. Bwana asifiwe sana. Wakipandisha kiwango, Roho Mtakatifu anapandisha kiwango. Adui akipandisha kiwango, Roho Mtakatifu anapandisha kiwango. Unga inapopanda juu, Mungu pia anapandisha fedha. Yaani kiwango inapanda. Wakati corona inapandisha kiwango, Mungu pia atapandisha neema. Wacha nikwambie kitu moja, tuna kitu ya kupandisha ndani yetu. And that's why the devil attacks us at our personal level. We are so powerful. Kwa nini shetani anatuattack? Because you are so powerful. Brother, ukiwa unatakiwa na shetani, ujue you are so powerful. You can win. Because if you believe in God and you trust in him, you are a winner. A winner ni anapigana. A winner win kama amekaa chini. A winner ana win kama anapigana. Unapopigana ushindi ni wako, kwa sababu wewe umeumbwa na ukawekwa ndani ya Roho. Yesu ndani yako, Mungu ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako. You are 3 plus you, you are 4. Brother, mko wengi. You can force your life forward. You are a winner. Praise Jesus. Bwana asifiwe sana. Sikia, kuogopa na kufadhaika ni kuwaste time, utaisha haraka. Sikia hii kidogo nikuambie ndugu yangu, dada yangu. Saa hii utafiti imefanywa ikasemekana kama una believe, una imani tosha, hata mwili wako inakuwa na afya. Kama una pesa ya kutibu stress, kama una pesa ya kutibu depression, kama una pesa ya kutibu magonjwa yanayosababishwa na msongo wa maisha, brother, anza mambo ya kuogopa. Lakini wacha nikwambie, unapoamini Mungu, hata immune system inapanda. Unapoamini Mungu unakuwa na peace, na mwili yote inashika hiyo peace. Unapata unanona tu, unakuwa na furaha na maisha yako. Hata magonjwa ndogo ndogo haiwezi kukukamata, because magonjwa yanakamata wakati mwingine, wakati kuna fear, wakati kuna fear mambo mengi yanafail kwa mwili kisayansi. Sikia hii, wakati una fear hata ubongo inaweza ganda. Sikia, hata roho inaweza kataa saa ingine. Lakini wakati unaamini kila kitu ina function, mwili yote inakuwa na immune. Hiyo pia ni dawa. Kuamini ni dawa na ni afya ndani ya maisha yako. Praise God. Kuna magonjwa mengine ambayo haistahili utibu, ingie kwa maisha yako. Anzana na kuamini kabla ingie, kama ulcers. Nashukuru Mungu, pengine naongea na uko nayo hapo. Mungu ni wa ajabu, anakupona. Kuna jamaa hapa juu ambaye anasema ni mponyaji. Hayo majina sio majina tu, ni majina Mungu alitenda kitu na akapewa jina. Akitenda kitu anapewa jina. Akaponya watu akapewa jina. Akapeana chakula akapewa jina. Akaongoza watu akapewa jina. Mungu wetu ni Mungu anapata jina. Hiyo ulcers na yo naomba kwa jina la Yesu Kristo ikauke. In the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Sikia kitu moja nakwambia. Mungu yuko upande wetu. Nilisema kwamba amini tu na Mungu atakuokoa. Amini tu, wacha kuweka stress. Hiyo sio mzigo yako, hiyo ni mzigo ya Mungu. Brothers, unaona unaogopa, unawaza ulali kwa sababu moyo wako ni ndogo, haiwezi beba dunia yote. Moyo wako ni ndogo, haiwezi beba dunia yote, haiwezi beba maisha yako yote. Ndio maana una stress. Lakini wakati unaamini Mungu, Mungu anatoa hiyo na unabaki na amani. Ndugu mpendwa, Ni wakati ambapo tunataka kuomba. Bwana asifiwe sana. Nimesema jambo moja ya kwamba na Yairo akaambiwa amini tu. Licha ya damu, licha ya nguvu ya Mungu kuonekana ni kama imeisha, kumbe ndio ilikuwa inaanza. Akaambiwa amini tu, na alipoamini aliona mtoto wake akifufuka. Alipoamini watu walicheka, lakini yeye alifurahi. Alipoamini Mungu alimuinua. Kwa hivyo ndugu yangu, uko pale, nimejua umegongwa sana na maisha, mambo yanakupeleka mbio, lakini wacha nikuambie kitu moja. Kuna Mungu wa Yakobo ambaye hadanganyi. Kuna Mungu wa Yakobo ambaye anaongoza. Usiogope kamwe, yuko upande yako, ameapa. Kwa hivyo ukiwa mahali pale unaniona, uko na simu yako, pengine uko mbali, pengine uko karibu na simu yako, please, umesikia sauti hii na kuambia kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba hakuna kisichowezekana mbele za Mungu. Mungu anaweza yote. Biblia inasema katika Yeremia 27 na verse 17, Biblia inasema ya kwamba hakuna jambo ya ajabu ambayo siwezi tenda. Hata hiyo unaona ni ajabu, Mungu anaweza suluhisha. Mungu ndio suluhisho. Hebu katika jina la Yesu Kristo, inua tu mkono mmoja wa right juu, inua tu mkono mmoja wa right juu, tukiwa tumeamini pamoja na Mungu, kwa sababu ni Mungu ambaye ana vitisho ya kutisha wanaokutisha. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, sema Bwana Yesu, mimi naomba e Bwana, jinsi umesema kwamba nipitapo katika maji mengi utakuwa pamoja nami. Bwana, simama nami. Kufadhaika nimepata ya kwamba sio sehemu yangu tena. Kufadhaika inafanya maisha yangu inakuwa fupi. E Mungu wa Israeli, nisaidie wakati kama huu. E Mungu ambaye anapeana uwezo kwa wale wasiojiweza, Mungu uwe upande wangu katika jina la Yesu Kristo. Wacha niwe na ushindi na nitangaze wema wako, kwa sababu we ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Baba, kwa sababu we ni Mungu na we ni kimbilio, Biblia inasema ya kwamba we sio kigeugeu wala sio mwanadamu weze kudanganya. Neno lako hauwezi ukarivasi. Tazama e Mungu Baba, umenena vizuri ukisema ya kwamba tuamini tu na utatenda Bwana. Kuna wale ambao mambo ya rent unawasumbua Bwana. Kuna wale ambao wanawaza jinsi watapata chakula. Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu ambaye ulikuwa unapata jina wakati kama hii. Mungu Baba, jitengenezee jina kwa hiyo sehemu ambayo anapitia. Anapitia makuu sana ambayo hawezi akaeleza na mdomo. Lakini naomba kwa jina la Yesu Kristo, Baba msaidie, muwezeshe kwa sababu wewe ni Mungu. Utawale maisha yake, wagonjwa wapate kupona kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unajitengenezea jina. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini ya kwamba anainuka juu na anakuwa mshindi, in the name of Jesus Christ. Amen. Pengine uko pale hujampokea Yesu Kristo. Tunasema hii, sisi watu tuliookoka, mambo ikisindikana, mambo ikiumana, mambo ikikataana, tunakimbilianga Yesu. Lakini wewe, mambo ikikataana, mambo ikisindikana, unakiza kimbilia nani? Ndio maana nakuletea mtu ambaye mambo ikisindikana unaweza mkimbilia. Huyo Yesu Kristo, mambo ikisindikana anaweza kuwa sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba katika jina la Yesu ya kwamba uko pale na hujaokoka, hebu kwa jina la Yesu inua tu mikono yako juu. Amini tu Mungu, amini tu Mungu. Maisha ni magumu sana. Maisha ni magumu bila Yesu. Hakuna mahali unaenda bila Yesu. Lakini wakati kama huu, hebu amini. Sema nami, Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Uweze kuniokoa. Unioshe na damu ya Yesu Kristo. Unitakase kuanzia leo. Unifanye niwe mwanao. Kwa jina la Yesu Kristo siku ya leo, naamini kwamba unaniokoa. Nafanyika mwanao Yesu. Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, kwa sababu wewe ni Mungu. Naokoka leo na kuamini katika jina la Yesu Kristo nimeamini. Amen. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Kama umeomba hilo ombi, kwa jina la Yesu Kristo nasema karibu sana, karibu sana katika utukufu wa Mungu, karibu sana katika ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Sasa sitachukua muda sana, nitakaribisha Bishop. Atakuja baadaye na injili ambayo itakuamsha. Brother, ndio tumeanza. Hili neno ni neno la uhai, hili neno linaleta uzima. Bishop atakuwa hapa Joshua Mundi, baada ya mimi kutoka tu punde ataonekana hapa. Kuanzia saa 6 atakuwa anaingia hapa. Kwa hivyo tutangoja kidogo tu.
Ataingia hapa na injili inaendelea. Mbarikiwe sana. May God be on your side wakati una prepare tena kusikia neno la Mungu ambalo ni uhai yetu. Wacha Mungu akubariki, wacha Mungu akuonekanie. Shalom, be blessed. Thank you very much. May God be on your side. Amen.